Nafikiri unaona uwanja na tayari ukarabati unakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa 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 Wanayanga watakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, waje wapate burudani. Hiyo ndio siku ya wewe, wenzako wanashindwa kukwambia, hawataki wafanye wengi. Kwa hiyo subiri nimalizane nafu nitakuita. Kuliko kafanya hapa wakawa wanakununia wakapata dhambi. Acha niwahudumie afu nitakuhudumia na wewe. Si ndio bwana?
Jamani.
Hawa hujui nishawagundua. Hawa ni wanafiki wawili wanaoelewana. Huyu alikataa sasa kuja huyu umekubaliana. Waacha waendelee, eh?
Vibe limekuwa ni kubwa.
Vibe eh? Ndio maana mmepunguza.
Vibe.
Ulikuwa unatoa kwa chini huko.
Jamani.
Nimekuona.
Tuendelee.
Kwa hiyo tunawaita wanayanga waje Benjamin Mkapa. Hii ni mechi yetu ya heshima sisi kama Yanga Africa. Naam. Nimalize. Meneja anasema tutoke.
Tuendelee tunamaliza malizia.
Meneja, namalizia ndugu yangu.
Kwa utafariki
Kwa dakika ngapi? Sawa. Wanayanga wanataka waje Benjamin Mkapa, waje kuenjoy, waje wafurahie. Huyu anamaanisha wachezaji watoke.
Okay.
Nani sasa? Nani sio asaidie?
Bado lakini
Muda ushaisha. Muda ushaisha. Bana. Hebu watu tuna wachezaji wakapumzike hapo. Muda tayari. Mnahoji watu siku nzima. Jamani leo waeleweni wamechoka hao. Umesikia? Waombeni hao waandishi, muda umeisha, acheni wakapumzike. Wenzao wanawasubiri toka muda ule. Kwa hiyo watusamee tu. Tulishia wapi? Maana hapa kazi nyingi. Nakuwa mimi tena ndo meneja wa timu, meneja nini?
Waje.
Naam. Nije na huko eh?
Kiwaje umesema.
Mashabiki waje bwana siku ya
kimekuramba.
jeuri ya Alikiba hiyo. Ukuwa hivyo ulivyokuwa Manara TV wewe.
Jamani.
Password itaendelea.
Bahati yake amewahi kuondoka. Ningemsema hapa hapa hewani. Mimi si bingwa masimango, ningemsimanga we Pablo. Tena muite ili Manara asikie namsema nani. Pablo huyo.
Yaani ili mradi nongwa tu.
Bahati yake. Nani Manara TV wapo hapa eh?
Jamani.
Nataka niojue kupitia Manara TV nimsimange Pablo. Yaani nipige shoti. Ana bahati yule kakimbia. Tunatumia linki eh. Safi. Na ulikuwepo kule. Mashabiki bwana waje kwa wingi. Leo bwana. Hivi mtapandisha interview? Mtapandisha mna katakata?
Kwa nini usipande?
Nataka Betha nilipomsema pia awe kiwepo ile.
Ipo hiyo.
Mashabiki bwana, huu uwanja huu ni jukumu lao kuja kuujaza. Yaani hakuna shabiki mwingine ambaye tutamtegemea kuja kuujaza uwanja kama sio mwana Yanga. Mechi ya Jumanne ni mechi yetu ya heshima Young Africans kuja kuitafuta hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hawa tu wa Dar es Salaam, achilia mbali wa mikoa jirani ambao tunawalika. Hawa wa Dar es Salaam tunatosha kujaza viwanja kama hivi, kama 10 hivi. Wana Yanga kwa wingi wetu Dar es Salaam, viwanja hivi kama 10 hivi tunaweza kuvijaza. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, Jumanne tuje tuujaze uwanja, alafu tuje tuenjoy German machine ikiwa inafanya kazi yake.
Umeimprove.
Itokee kama siku ya Yanga.
Leo si mnaona mmeshuhudia ile gusa achia twende kwao. Mmeiona kidogo kwa mbali hiyo falsafa mpya Jenik Shai.
Ndio ilivyokuwa inatumika hiyo. Gusa achia twende nayo.
Gusa achia twende kwao. Sio twende nao, twende kwao.
Nani sasa huyo?
Yaani si Al Hilal itakuwa na goli hili hapa.
Kwa Ibenge.
Sisi tuko huku. Kwa hiyo tunagusa hapa, tunaachia pale, tuko kwenye box. Ndio gusa achia twende kwao. Yaani tukigusa kwenda mbele maana yake timu nzima mpaka Diarra atakuja ishambulie. Mtashuhudia vitu vingi sana Jumanne hiyo.
Dube Day hiyo.
Na Dube tushamwambia hii ndio siku ambayo anakwenda kufungua milango yote ambayo imefungwa. Ndio tafsiri ya Dube Day, na tutakwenda kuifungua inshallah Jumanne.
Kwani alifungwa? Milango yake ilifungwa.
Milango yake ilifungwa, tunakwenda kuifungua sisi Jumanne.
Kwa kocha Ibenge. Tuko mwende kwa tahadhari lakini.
Kwanza nimeuliza wenzako Al Hilal yuko wapi, wamesema wako Bunju.
Wako Bunju
Wenzako wamejibu hapa kwamba wako Bunju, wanafanya mazoezi Bunju.
wa kule Mo Simba Arena.
Waendelee. Sijui mimi.
Alikuwa anafanya mazoezi kule.
Waendelee kujificha, waendelee kupeana taarifa za kimbea mbea hizi. Sisi tunawasubiri hapa Jumanne kwenye dimba hili. Wanayanga wote tena wametukuta tuna hasira, tunawasubiri hapa. Kitaumana hapa Jenik Shai nakwambia.
Mwenyekiti wa wachezaji wanasemaje kuelekea huo mchezo?
Wana hasira kwelikweli na wako tayari. Sasa hivi unajua kuna ushindani mkubwa wa namba German Machine, kila mtu anataka amshawishi aingie kwenye timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu sisi na tunaamini na tuongezea motivation kubwa ya sisi kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa inshallah.
Bila shaka unasikia kauli ya wadau mbalimbali wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na eneo lenu la ushambuliaji, unawaambiaje?
Eneo la ushambuliaji, hakuna timu ina idara bora ya ushambuliaji kama Young Africans Sports Club.
Na striker wafungi.
Hakuna timu ina washambuliaji bora nchi hii kama Young Africans Sports Club. Kinachotokea kinatokea hata kwa Messi, kinatokea hata kwa Ronaldo. Mchezaji yoyote duniani anaweza kuwa na nyakati mbaya, lakini hamaanishi ni mchezaji mbaya. Quality ya Dube, unatakiwa uchukue mastreka wote au watie kwenye blender, uwasage vizuri, uwachuje, ndio unapata nusu labda ya quality ya Dube. Anaweza kuwa na moment mbaya, lakini haimaanishi Dube anafanana na hawa wachezaji wote hao. Ndio maana nikawaambia endeleeni kuhesabia magoli yao. Milango hii si ukifunguka, mtashuhudia hat-trick ya kwanza ya Dube, mtashuhudia hat-trick ya Baleke, mtashuhudia hat-trick ya Musonda. Sisi tunajua ni loki gani, na nimewaambia wenzenu Jumanne hatuji kufungua kiungwana. Uungwana unachukua funguo unakuja kwenye kitasa, huo ni uungwana. Tunafungua Kijerumani, hatua tatu nyuma alafu guu mbele, kitasa chini, tumeingia ndani, ndio tunavyokwenda kufungua.
Kwamba nani anaongoza balaa hilo sasa?
Tutakuja kuona Jumanne sasa hapa. Yaani tutafungua hiyo milango Kijerumani, kiroho mbaya, nadumbukia ndani. Kwa hiyo Dube, Baleke, Musonda, Mzize, hakuna washambuliaji ligi hii wanaofika quality yao. Wanaweza kuwa na nyakati mbaya, lakini sio washambuliaji wa kufananisha na hao washambuliaji wenu wa mchongo.
Acha bana. Kuna mmoja anatisha huyo huko.
Anatisha labda sura na akatishia watoto, sio kutishia sisi.
Goli la tatu Acheba huyo.
Akucheza hapa?
Si ndio aliwakosa kosa ile siku?
Ah, alikosa kosa. Kwa hiyo umeenda kuandika, kaweke historia kosa kosa. Endeleeni kuwahesabia, na sisi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, safari anatuonyesha wanafiki wetu vizuri. Endeleeni kuwaandika tu. Endeleeni kuwajaza mnavyowajaza. Alafu sisi tukija baadaye nitakuwa na screenshot na posti moja moja mliokuwa mnaandika wote, na sasa hivi nikaanza Dube sio kitu tap. Kuna siku nitapandisha mmoja, mimi nawasimanga makolo wiki nzima nishindwe kuwasimanga nyie. Tawasimanga vizuri. Nyie endeleeni sasa hivi kuwajaza upepo, wajazeni sio mtakuja kushuhudia. Sio muda mrefu. Tukishafungua hapa Jumanne hapa moto mtauona.
Na kushinda mechi 5 mfululizo ugenini sio mchezo.
Je, ni bwana. Huo ndio kushinda ubingwa? Ligi mwisho wa siku anatakiwa awe bingwa.
Hai, safari inawezekana.
Safari hiyo ni bia, je, ni kishai. Anatakiwa mtu awe bingwa. Sisi tunajivunia ubingwa. Yaani sisi tunataka tufike mwisho apatikane bingwa. Na tutafika mwisho inshallah. Sisi tumeona sasa hivi, umeona sasa hivi hapa sasa hivi. Sasa hivi manunguniko yamekuwa mengi sana.
Kwamba
Manunguniko, kuna timu hapa sasa hivi zenyewe hazichezi bila kunungunika. Yaani lazima zilalamike ndo zicheze. Sasa ni watu wazima tushaelewa janja yao. Janja yao ndo hiyo. Malalamiko kidogo wanajaza watu upepo na nini. Mimi niwaambie vizuri, nimetamka kauli mcha na ninairudia tena. Hatutaki vikao baadaye. Sijui ligi hii GSM wanadhamini timu nyingi, sijui sasa hizi wanafunga watu wametulia hapa. GSM sio mbaya hapa sasa hivi.
wanafunga watu wapi sasa?
Sasa hivi wanafunga watu, GSM sio mbaya. Si ndio bwana? Sasa hizi wanapata matokeo, mawaziri hawakutani usiku wale.
Na wapo kileleni pia.
Wale mawaziri wa usiku hawakutani wale.
Jamani.
Unaelewa bwana? Sasa hivi hamna mikutano ya mawaziri. Mmetulia kimya na nyie asa waliongea na nyie mkajifanya sasa hizi na nyie mmetulia kimya.
Kulikuwa kuna mikutano zamani.
Tunawatazama. Tukianza moto wetu tusisikie maneno.
Kwa hiyo gari lenu bado halijawaka kwa msimu huu.
Je, nakwambia hivi tusisikie vilio baadaye.
Mna mpango wa kuwaliza sana.
Kimya kimya, yani kimya kimya. Sisi tunavumilia, tuvumilie wote. Sio baadaye mtu anafungwa au sijui mawaziri wanakutanaga, sio twende taratibu, rote rote hasna tiko. Hiyo sasa ni movie gani unajua? Hamza kanuni mdogo wangu, ulikuwa mtoto vitu hivyo huwezi kuvijua hivyo.
Sawa mwenyekiti.
Tushamaliza, acha nihudumie na wengine, meneja anataka atutoe.
Sawa, tumefurahi.